Vipi, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako ya kwanza kuniona, naitwa Ika na post videos hapa YouTube kila wiki. Kwa hiyo katika video ya leo nitaonyesheni namna ya kutunza nywele zako katika rasta, kama umesuka rasta, katika braids, jinsi ya kuzitunza, namna ya kufanya nywele zako zisiwashe wakati wa kusuka rasta. Tunajua kwamba ukishasuka rasta nywele zinakuwa zinawasha na unakuwa unajikuna tena, ikishafika siku ya pili ile ya tatu unajikuna sana. Kwa katika hii video ya leo nitaonyesheni namna ya vitu vya kufanya kusaidia nywele yako isiwashe wala isikatike katika hizo rasta na ibaki safi, isiwe na ukoko, isiwe na nini, iwe ni safi. Kwa kwanza ni maji. Nasisitizaga sana maji. Maji ni kila kitu, yani ndio unyevu wenyewe. Kumbuka kwamba ukiwa umeshasuka vile nywele inakuwa kavu. Yaani usipoweka kitu chochote katika nywele, nywele inakuwa kavu. Na nywele ikishaanza kuwa kavu pia inatoa mba na inawasha. Ni kama ngozi. Ngozi hata ya mkononi ama mguuni ambayo iko exposed sana, ukiwa hujaipaka mafuta kwa muda utaona kama inakuwa inatoka weupe weupe, inakuwa kavu na inawasha. Ndio hivyo hivyo ngozi ya kichwani inavyokuwa. Kwa hiyo jitahidi kwamba maji. Na maji mimi kwangu haya sijaweka kitu chochote, ni maji tu. Kama unataka uweke mchaichai pia, mafuta ya mchaichai pia ni nzuri. Kwa hiyo nitachukua haya maji kama mnavyoona hivi, nitanyunyuzia zangu kwenye ngozi, bila kusahau ngozi yetu hapa mbele, nywele za hapa mbele ambazo zinatend pia kukatika zaidi, nitazinyunyuzia pia maji kidogo tu. Jitahidi uwe unanyunyuzia kwa kutumia chupa kama hizi. Maji kidogo tu unanyunyuzia kwenye ngozi. Ukishamaliza kunyunyuzia maji, sasa nitachukua mafuta. Mafuta ninayotumia leo ni haya hapa. Chukua hivi hapo, nitapaka kwenye hii mistari sasa. Umeona? Ukishapaka mafuta hivi, sasa kama utamasaji ngozi yako ya kichwa, ambayo inasaidia kumasaji nywele, inasaidia kustimulate ukuaji wa nywele. Umeona? Na inasaidia pia mafuta unaingiza vizuri. Kwa hiyo utamasaji vizuri pole pole kwa kutumia kukumbi, sio kucha. Kwa kutumia hivi vidole vya hapa, hivi hapa kama mnavyoona hapa ninavyofanya.
Utaona kama mnavyoona hapo nywele sasa imekuwa safi kabisa, hakuna hata mba. Na kwenye kumasaji usimasaji kwa nguvu, yani muda kidogo tu, na kila sehemu umepitia hivi, basi ukafumua nywele zako hivyo tayari. Kama mnavyoona mafuta wala sio mengi, usiweke maji kidogo sana, mafuta tu kidogo yanatosha. Ukimaliza kuhudumia ngozi yako, unachofuata kumbuka kwamba nywele yetu bado iko hapa katika hii rasta, na kwenye hii rasta nywele yangu ipo kama labda mpaka hapa. Umeona? Kwa hiyo nywele bado ipo huku. Hii nywele pia ambayo iko imefunikwa na rasta pia tunatakiwa tuitunze, umeona? La sivyo nywele itakuwa kavu, wakati wa kufumua itakatika sana. Umeona? Kwa unachofanya utakuwa unanyunyuzia haya maji, umeona, kidogo mpaka pale unapoona nywele yako imeishia. Kidogo tu. Umeona? Ili kuipa ile nywele yako unyevu. Umeona? Mpaka pale unajua nywele yako imeishia. Mafuta. Ama kama unataka kutumia mafuta unaweza kutumia leave-in conditioner, ama kama mimi natumia hii hapa oil moisturizer ni ya Cantu. Umeona? Kwa nitachukua hivi kidogo, hii ina weupe weupe, kwa hiyo hakikisha unavyoitumia. Kwa nitakafikisha ule weupe kwenye nani yangu hivi, nitakuja kupaka hapa kwenye nywele. Hakikisha product yote unaopaka kwa huku isiwe nzito sana, si ikabacha weupe weupe. Hii ni nzuri, ikiingia kwenye nywele haiachi weupe weupe. Kama mnavyoona, unaifanya hivi kama ingie kabisa kwenye nywele hivyo. Umeona? Nitachukua tena, afu utaminya. Umeona? Huku nyuma. Baada ya hapo unajua kabisa, baada ya hapo umemaliza hivyo hivyo tu. Kwa unanyunyuzia maji, unapaka mafuta. Na kama hauna hii, usiochukua pia mafuta yako kidogo, yapake pia kwaka huku, minya hivi kama yaingie vizuri katika nywele. Kwa hiyo pia usihofu kama hauna mafuta, usiseme oh, mimi sina hayo mafuta ya Cantu. Hapana, mimi napenda tu kuipaka hiyo kwenye rasta, nisipakie mafuta. Kwa kama mnavyoona tayari nywele zangu, nywele zinakuwa ni safi. Kuwasha utaona kabisa kumepungua ama kumeisha kabisa. Na sio kwamba mara moja unafanya hivi, hapana. Kumbuka ukishaenda, ukishalala, ukishatoka nje, mafuta yatatumika hata. Kwa hiyo jitahidi pale unapoona nywele zako zimeanza kuwasha ama zimekauka, ama baada ya siku moja, baada ya siku vyovyote vile nywele yako inavyochukua kukauka, ndio utafanya hivyo, utahakikisha unapaka nywele yako. Ikishakuwa umeona kabisa nywele imekuwa kavu, huku ngozi imeanza kuitch, yani kuwashawasha, unajitahidi unapaka. Kama mnavyoona tayari nimemaliza video. Simple. Maji, mafuta, kama una leave-in, kama una oil moisturizer, Unatumia katika nywele zako na inasaidia sana nywele kutokuwasha na kutokukatika wakati umesuka rasta. Kama umependa video hii usisahau kulike, kama una swali lolote na wazo lolote pia usisahau kucomment hapo chini. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye.